Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula,
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh. Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, wanawake live, wanawake, ni nguvu ya mwanamke. Wanawake live, ni kwa kila mwanamke.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, karibu sana katika kipindi chetu ambacho kinakujia kupitia East Africa TV, TV namba moja kabisa ambayo inaongoza katika kukuletea masuala ya burudani, lakini zaidi sana inakuletea pia masuala ya elimu mbalimbali ndani ya jamii yetu ya Tanzania. Na hile ni katika ile dhana ya kusema kwamba wewe kama Mtanzania, wewe unachangia nini katika kuhakikisha kwamba unaleta maendeleo ya taifa lako. Hicho ndio kitu ambacho East Africa TV inafanya kupitia Wanawake Live na program zetu nyingine. Kwa hiyo mimi naomba nikualike, huu ni wakati wa Wanawake Live. Karibu sana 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 popote pale ulipo ili tuweze kuangalia ni yapi ambayo tunayo hapa ndani. Kikubwa zaidi ni yale ya wiki iliyopita, kwa sababu kama unavyojua tuliachia njiani tukakubaliana kwamba tutaendelea siku ya leo. Ila naomba nikukumbushe tu kwamba hapa sasa hatuji tu hivi hivi, kuna watu ambao wanatuwezesha. Nao si wengine bali ni wadhamini wetu. Tunao Tigo, mtandao ambao ni wa gharama nafuu kabisa, lakini vile vile tunao Magodoro Dodoma ambao ni watu wanaotoa magodoro quality kabisa, magodoro ya ambayo yanakufanya wewe upate usingizi mororo, lakini vile vile usipate matatizo ya mgongo na kadhalika. Magodoro Dodoma hawako peke yao. Tunao pia Amarula the Spirit of Africa. Hiki ni kinywaji ambacho baada ya kufanya shughuli zako vizuri kabisa, ukitaka kuburudika, ukataka kujisikia vizuri, kichwa chako kiweze kuchangamka, basi unajipatia Amarula the Spirit of Africa. Vile vile mtazamaji, leo tumepata wageni wapya kabisa ambao wameungana na sisi katika gurudumu hili la kuhakikisha kwamba tunamkomboa mwanamke na mtoto wa kike. Kwa hiyo nao si wengine bali ni watengenezaji wa sabuni bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, sabuni za Family au unaweza kusema Family Medicated Soap. Vile vile wanatengeneza dawa za meno ambazo ni Family Dent. Kwa hiyo kwa pamoja tunawashukuru sana na tunawakaribisheni sana ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live. Mtazamaji, kabla hatujaanza rasmi kipindi chetu ya leo, basi hawa wageni wetu ambao wameungana nasi wanalo neno kwa ajili yetu.
Jina langu naitwa Hussein Ali, ni mtaalamu wa maabara au quality control katika kampuni ya GNB Soap Industry Limited. Kampuni ya GNB Soap Industry Limited inazalisha product nyingi, sambamba sasa hivi imekuja na product mpya ambayo ni Family Dent. Family Dent ni dawa ya meno iliyotengenezwa kwa teknolojia ya kisasa na ambayo ina formula nzuri, imekuwa improved. Family Dent ni dawa ambayo ina ingredients 21. Katika hizo ingredients kuna ingredients ambazo zinafanya kazi katika kupambana na utando kwenye mwili. Kwenye Family Dent kuna material ambayo inaenda kwenye kinywa cha mtumiaji wa dawa ambayo kazi yake inaenda kupambana na utando. Sifa ya pili ya dawa ya Family Dent, inapambana na ubovu wa meno. Ukitumia dawa ya Family Dent ina uwezo mkubwa wa kuweza kupambana na ubovu wa meno. Sifa ya tatu ya dawa ya Family Dent, inapambana na vidudu. Kwenye dawa ya Family Dent kuna dawa ambayo ni Triclosan, kazi yake inaenda kuataki vidudu vyote kwenye kinywa cha mtu. Kwa hiyo tunawashauri watu watumie dawa ya Family Dent kwa sababu kwenye dawa ya Family Dent kuna dawa ambayo inaenda kuua vidudu. Sifa ya nne ya dawa ya Family Dent, inaacha fizi zako zikiwa na afya za ufizi. Kwenye Family Dent kuna kemikali, kuna dawa ambazo zinaacha baada ya kumaliza kupigia dawa yako inaacha fizi zako zikiwa imara. Sifa ya tano ya Family Dent, ung'arisha meno. Kwenye dawa ya Family Dent kuna dawa ambayo kazi yake inang'arisha meno na inaacha meno yako yakiwa masafi. Sifa ya sita ya Family Dent, huondoa harufu mbaya. Kwenye dawa ya Family Dent kuna flavor ambayo ni nzuri, baada ya kupigia Inaacha kinywa chako kikiwa na harufu nzuri na tabasamu lenye furaha. Sambamba na dawa ya Family Dent nyeupe, tuna dawa ya Family Dent Herbal ambayo ni mitishamba asili. Kwenye hii dawa ya mitishamba asili nao pia ina nguvu 6 kama dawa nyeupe. Lakini kwenye hii dawa ya Family Dent Herbal kuna mitishamba ambayo ni herbal extract. Herbal extract inamfanya mtu atumie dawa ya herbal, kwa sababu hii dawa ya herbal extract ni sawasawa vile umepiga dawa kutumia dawa ya mitishamba. Kwa hiyo inaenda kutibu kinywa chako. Kwa wale ambao hawapendi kutumia dawa zenye asili ya kemikali, kutumia dawa zilizotengenezwa kwa teknolojia ya kisasa, tunawashauri watumie dawa ya herbal, kwa sababu dawa ya herbal ya Family Dent Herbal ina mitishamba asilia. Hivyo basi, nawashauri wa Tanzania watumie dawa ya Family Dent, kwani dawa hii imethibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania kama TBS na shirika la Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA, na imethibitishwa na madaktari wa meno na kinywa Tanzania, Tanzania Dental Association. Hivyo basi, nawasisitiza Watanzania na watu wote waliokuwa nje ya nchi ya Tanzania watumie dawa ya Family Dent, kwani dawa hiyo ni bora na ni bora zaidi.
Hao kwa ujumla wake ndio ambao wanatuwezesha, wanatupa fursa hii hapa East Africa TV tuweze kuzungumza pamoja. Sasa vile vile ninao wadau wangu wengine ambao wananipatia muonekano ambao unauona. Nao si wengine bali Beauty Point, yeye ananipatia mavazi mazuri kabisa pamoja na viatu vyake. Kama ukitaka kupendeza, fika pale Mayfair, Beauty Point, utapendeza. Kiu yako wataikata. Vile vile ukija kwa upande wa nywele ni pale kwa dada Rosie Brazilian. Rosie Brazilian ana nywele za ukweli kabisa, sio za kuungaunga, hazikakamai. Warembo ambao wanapenda nywele wanaelewa ninachokizungumzia, na nadhani hata muonekano wa hii nywele unauona. Kwa hiyo fika Mikocheni kwa Rosie Brazilian ili uweze kupata muonekano mzuri, na siku zote muonekano mzuri unakupa confidence, unakupa kujiamini, ili kwamba pia hata ukifanya shughuli zako unazifanya vizuri zaidi. Mwisho ni kwa Madam Maznat Bridal, yeye ananipa ile muonekano kwa upande wa makeup. Makeup zake ni nzuri sana. Kwa watu ambao wanataka makeup nzuri, basi fikeni kwa Maznat Bridal. Yeye ni mtaalamu wa Afrika Mashariki, hana mpinzani. Ukifika pale utapata muonekano mzuri, kwa ujumla wake utakuwa umekamilika. Hao kwa ujumla ndio wananipa mimi muonekano mzuri kama Joyce Kiria, na hao ndio wadau wetu ambao wanatusapoti ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live. Nawashukuru sana. Pengine kabla hatujaenda huko katika mada moja kwa moja ya siku ya leo, tuweze kupata mawili matatu ambayo tumeyapokea kwa njia ya mitandao mbalimbali, njia ya SMS kwa maana ya simu yako ya mkononi, kwa ufupi kabisa, alafu baada ya hapo tuweze sasa kujikita katika kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji, na haya ni maoni ya kipindi kilichopita. Kumbuka ni kipindi ambacho tulikuwa tunaangalia yule mama ambaye alikuwa amemwajiri mtoto mdogo. Sasa haya ni maoni ya watu wachache ambao walitutumia katika mitandao mbalimbali. Hebu tuone kwanza kwenye website yetu ya WanawakeLiveTV.com kuna nini. Anaitwa Tukulamba. Yeye anasema jamani, kama mwanamke ninaona aibu na kama mama najisikia vibaya sana. Kwanza kama mama jamani, huyo mtoto ni binadamu kama yeye, ana haki ya kuheshimiwa. Namba mbili, halafu pia kama anavyompenda watoto wake, hata huyo mtoto anahitaji upendo. Namba tatu, akumbuke kuwa mama yake huyo binti alimzaa kwa uchungu kama alivyozaa yeye. Namba nne anasema alafu binti wa kazi ni mtu wa kuheshimiwa sana kwa sababu anafanya vitu vinavyogusa maisha yetu 100%. Hata tusipokubali, ukweli ndio huu, kwani anapika, analea watoto wetu na kazi nyingine nyingi pia tunawaachia miji yetu tunapokuwa makazini. Kwa hiyo anasema Watanzania wanawake tubadilike, kwani tukipaza sauti huku wenyewe tunafanya maovu haikubaliki kabisa. Lazima tuseme hapana kwa ukatili, yani tusiufanye na tusifanyiwe. Hayo ni maoni kwa upande wa WanawakeLiveTV.com. Hebu tugeukie sasa upande wa Facebook yetu ambayo ni Joyce Kiria TZ. Unakwenda pale unagonga like, alafu wewe unaanza kuchati na sisi. Kwa upande wa Keti Peter, yeye anasema yani sheria itungwe kali, hata kama mzazi una shida huwezi kushindwa kumpatia mtoto chakula. Jamani, tupinge tabia ya kuwatoa watoto wadogo wakawe watumishi wa ndani. Inabidi mzazi alaumiwe na ashtakiwe kwa kosa la kumruhusu binti yake mdogo kutopata elimu na kwenda kufanya kazi ili yeye apate pesa. Sasa kwa lifestyle hii inabidi washtakiwe wote, mama yake kwa kumnyima haki ya msingi mtoto, na pia huyo, nadhani huyo aliyokuwa amemwajiri, huyo dada ambaye ni katili hadi kwa mme wake, sheria ichukue mkondo wake. Hayo jamani ni maoni machache sana ambayo tumeyachukua kutoka kwenye page yetu ya Joyce Kiria TZ, lakini tunashukuru wote ambao mmetuma kwa sababu yote tunayapitia na tunayafanyia kazi na yanatusaidia, yanatuongoza katika kuendeleza harakati hizi. Sasa tugeukie upande wa simu za mkononi, walioandika W Live akaacha nafasi, kisha akaandika maoni yake pale akatuma kuja 15678. Simon Mseti kutoka Nzega Tabora, yeye anasema kwamba kwa kweli huyo mama sio mtu mzuri, ni katili sana. Kama anaweza kumpiga mume wake, hata huyo mtoto hatapata pa kuponea. Huyo ni Simon Mseti, na maoni tuseme ni mengi sana, lakini muda unaenda. Tuishie hapa, ila jua tu maoni yako tunayapitia na yanatusaidia sana katika kupeleka gurudumu letu mbele. Na sasa turudi studio kwa ajili sasa ya kuangalia tumekuandalia nini siku ya leo, na nadhani kikubwa ni kuendelea na kipindi hiki cha wiki iliyopita.
Wanawake, wanawake, wanawake live, wanawake.
Basi sasa tunaweza tukaendelea na kipindi chetu cha Joyce Kiria Wanawake Live. Na hiki ni kipindi ambacho tulikiona siku chache tu zilizopita hapa hapa East Africa TV ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live. Kipindi hiki kilihusu yule mtoto ambaye alikuwa ameajiriwa, mtoto wa miaka 9 kuajiriwa huko maeneo ya Ubungo, na ambapo tuliweza kuzungumza na mtoto, tukazungumza na mjumbe, tukazungumza na mwajiri mwenyewe ambaye ni mama. Na kama unakumbuka katikati ya mazungumzo au kabla hatujaondoka eneo la tukio, alikuja baba mwenye nyumba ambaye ni mume wa huyo mama. Lakini cha kushangaza, nadhani mliweza kujionea pia baba naye akilalamika ya kwamba mama amekuwa akimfanyia vitendo vya unyanyasaji. Sasa baada ya baba kuja, tulimpenda kujua kama yeye anafahamu unyanyasaji ambao huyu mtoto amekuwa akipitia, ikiwepo kukatwa na viwembe, kupigwa kupita kiasi, kupewa kazi nyingi kuliko umri wake na kadhalika. Kwa hiyo hebu tusikie sasa baada ya baba kuingia na mazungumzo yetu yalikwendaje. Kama ni mtoto wako utamwadhibu kiasi hiki cha kumtoa hizi alama?
Ndio. Huyu anakaa na mama yake au dada yake. Naondoka saa 10 za usiku. Sasa hivi ndo narudi. Sio, umenielewa? Na hapa nimerudi niwaambia, nimerudi sasa hivi.
Kwa naelewa kwamba ameadhibiwa na dada yake ambaye ni mke wako.
Sawa, ndio.
Wewe unaonaje adhabu hii? Wewe unaonaje sasa, maoni yako wewe?
Ndio naziona leo mimi. Ndio nimuulize sasa kwa nini imekuwa hivi?
Wewe unaona ni sawa?
Si sawa, si yupo? Tumuulize mbona umemfanya mtoto hivi?
Na ulivyoziona wewe hukumuuliza?
Ndio nimemuona sasa hivi baada ya kunionyesha. Ushawahi kunionyesha ana hivi? Lini umenionyesha hivi?
Sijakuonyesha.
Kwa nini?
Hizi alama umepigwa na nani?
Huyo huyo dada.
Ni dada. Dada tu ndio amekupiga.
Eh. Eh.
Okay. Na vile vile katika hili sakata hili la kufuatilia swala la huyu mtoto, tukatonywa kidogo, kidogo tu kwamba huyu mama amekuwa yani ana mabavu kiasi kwamba hata wewe mwenyewe amekushinda, anakushinda, anakupiga, anakushikia kisu.
Ndio. Ndio.
Sasa sijui kama utaweza kusema na wewe utaona ni mwanaume.
Hilo halina kificho, ni live na ni true. Mimi mwenyewe nimechoka na nimeshindwa.
Mkeo anakupiga.
Sio ananipiga na visu kunishikia. Na leo nimeondoka nimerudi hapa kwa ajili ya visu. Na polisi nimekwenda urafiki na nisharipoti. Yaani kama liwalo na liwe hapa tulipo, achukue chake nichukue changu tuachane. Kama ni mtoto ndamchukua popote nitakwenda naye. Kwa herini. Bye.
Subiri kwanza.
Subiri kuhusu nini?
Si tunachotaka
Siwezi mimi nikachinjwa hapa, mimi nakaa naongea mimi nachinjwa na visu. Sasa kwa nini? Nimesema hivi, mimi nimezaliwa. Na nishamuonya ni mwanamke timamu, yeye ana mwanamke, ni mwanamke kama mimi nilivyozaliwa. Sikuishi maisha haya, nadhani mnanitambua wote. Sasa imebadilika maisha haya, imekuwa mimi kama mpumbavu, kama mbwa na mke usiku wa manane, wale washibe, mimi nionekane mpumbavu. Nimesema no discussion, sitaki maongezi na mtu, nachukua mwanangu na ndugu zangu wana uwezo na kila kitu. Cha kwake achukue, cha kwangu nichukue, no discussion. Hapa nilipo nishashikiwa visu.
kaka, dada.
Umeona visu hivi? Huyu mke wangu kashanchana chana visu kote huku.
Embu.
Hivi ni visu.
Yesu wangu.
Hivi ni visu hivi. Sasa maana yake nini?
Jamani.
Nyumba nzima mpaka naona mimi kama mpumbavu.
Yesu
Huku ni nini huku kote huku? Hapa nimeondoka mimi mpaka duka la madawa nimenunua dawa kwa ajili ya huyu na huyu.
wangu. Hebu ngoja pole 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 pole.
Yeye ni visu nyumba nzima watu wote wanajua kabisa ni kelele mimi na yeye tu. Maana yake nini? Nimemuoa amenioa.
Anasema na vichwani
Si huku unaona?
Ni yeye amekupiga kisu pia?
Yeye peke yake. Ni sio chupa, visu. Visu nunue mwenyewe, pesa yangu mwenyewe initese. Maana yake nini? How long? Kwa nini? Mimi nimeshampiga huyu. Sasa angeongea.
Huyu hajapigwa.
Tuishi vipi? Na saa 10 za usiku naamka, nani mpumbavu anafanya masuala kama hayo? Nishasema hivi. Waandishi wa habari simpo, mmekuja. Cha kwake achukue, cha kwangu nichukue, tuachane. Hapa kila mtu anaona. No discussion. Basi mimi naulizwa, wewe unaishije? Niambie naishi na chui. Mimi naishi na chui.
Sana binadamu.
Mimi naishi na chui. Hivi vyote mimi nilikuwa naishi hivi, nilikuwa hivi.
Hebu tuonyeshe pole pole.
Hiki hapa, hapa, huku, huku kote mimi naishi na chui mimi.
Taratibu yani.
Kichwani kote kote ni maalama. Mimi naishi na chui mimi.
Kichwa kizima.
Wananiuliza wewe ukoje?
Sababu huwa ni nini za ugomvi wote huu kufika huko?
Muulize. Mimi nisiongee na mtu. Nikipita barabarani huyu mtu wako, nikipita huyu mtu wangu, nikipita huyu mtu wangu. Sina time, sina nini, na mheshimu, nampenda. Maana yake nini sasa? Naishije? Naishi vipi sasa mimi? Saa 10 za usiku mimi naamka, kila mtu anajua nyumba nzima hii. Kwa hiyo nimekuwa mimi mpaka naulizwa unaishi na chui. Mimi naambia ndio nafuga chui nyumbani. Huko vidonda vyote hivi.
Hizi alama mbona mbichi kabisa za
Za leo hizi na kisu.
Ndio maana kaondoka.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, kumekucha. Tumeshasikia sana kuna wanaume wanafanyiwa ukatili, lakini mimi binafsi nilikuwa siamini kama kuna wanaume pia huwa wanapigwa, ila leo nimeweza kushuhudia na nimeamini, na sasa ni kipindi cha kuhamasisha ukatili wa kijinsia sasa sio dhidi tu ya wanawake, hata dhidi ya wanaume utokomezwe kabisa. Kama kuna wanaume ambao wanapitia vitendo hivi, wajitokeze, waseme, wasisubiri, kwa sababu huyu baba asingesema kama hili swala la kufuatilia mtoto lisingekuwa limetokea na sisi tukafika pale. Ina maana angeendelea kuvumilia kupigwa visu, kupigwa, kukabwa na kufanyiwa vyovyote ambavyo amekuwa akifanyiwa. Kwa nini wanaume mnaofanyiwa vitendo kama hivi msijitokeze? Kwa sababu hata ukienda kwenye dawati la jinsia wanasema watu wengi wanaoenda kushitaki kule ni wanawake, lakini kumbe kuna wanaume ambao wanapitia vitendo hivi vya kikatili na wananyamaza. Jamani, huo sio wanaume. Kunyamaza na matatizo ndani ya nyumba sio sifa. Kwa hiyo wanawake kwa wanaume, kama kuna ukatili wa kijinsia dhidi ya mwanamke au dhidi ya mwanaume, tokeni, toweni taarifa ili vitendo hivi vitokomezwe, tuishi kwa amani na upendo na uaminifu. Kama kuna migogoro, sio solution, sio kupigana wala kushikiana visu na kutoana ngeu, sio solution hata kidogo. Tutafute njia mbadala ya kusuluhisha, na mwisho mwisho kabisa ikishindikana, kuna njia nyingine sahihi ya kufanya, wala sio kuachiana majeraha kama vitendo ambavyo tumevishuhudia ndani ya kipindi hiki. Kwa hiyo sasa tuliona tugeukie upande wa mwenyekiti ambaye alijiongea katika eneo hilo ili aweze kutuambia sasa kwenye kesi yetu ya msingi au swala hili ambalo ni la huyu mama kumwajiri mtoto na kama haitoshi kumpa adhabu kubwa kupitiliza. Yeye kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu anasemaje?
Kwenye hizi nyumba zetu tunazoishi sasa, sijui tuseme watu hawana mwamko au sijui watu wenyewe mawazo yameshafilisika, maana upati majibu, kwa sababu si kuna watu wanakaa humu ndani humu. Sasa na wao watu wako kama mizigo. Maana yake huyu mtoto sio kama kwa mjumbe nilivyoambiwa, sio kama kapelekwa na mtu kaenda yeye mwenyewe, maanake hapa ndani pia hana msaada wowote, yani watu wamekaa tu. Haendi shule, hamna anayesema. Wakati fulani nilikuwa naishi sana maeneo haya, watoto fulani walipokuwa waende shule hapa nawapeleka mwenyewe, najitahidi watoto wale waende shule mwenyewe na kwa kulipia ada. Akianza unaweza kukaa mtu anakaa tu hapa, mtoto haendi shule, anapigwa. Ukimuuliza, ndio leo mimi nawauliza, wanasema ah, sasa sisi tufanye nini? Sasa wewe ufanye nini? Wewe ufanye nini? Ikitokea je yule mtoto wa kwako? Kwa hiyo hilo tatizo tuseme ni ya nyumba nzima yani. Hiyo nyumba yenyewe nzima hiyo ndio wako hivyo yani.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, umeweza kusikia maoni ya mwenyekiti na alichokisema mwenyekiti, mimi nakubaliana naye kwa 100%. Watu wengi sana mnashuhudia vitendo ambavyo havikubaliki katika jamii, ambavyo usingependa wewe au ndugu yako wa karibu akiwepo labda watoto wako wafanyiwe, lakini mnapuuzia kwa sababu tu sio mtoto wako, kwa sababu tu huyo mtu anayepitia hicho kitendo hakuhusu. Lakini wacha nikwambie, ipo siku itakuhusu. Ipo siku watoto wako au ndugu zako watakutana na hivyo vitendo. Na leo kama huwezi kusimama kwa ajili ya watu wengine, basi hakuna mtu ambaye ataweza kusimama kwa ajili ya watoto wako au ndugu zako. Kwa hiyo kwa maoni ya mwenyekiti, tumezungumza na jirani anaishi nyumba moja na huyu binti ili atuambie sasa yeye amepata somo gani Au tumsikilize yeye alivyokuwa anashuhudia hayo mateso, maana alisema ana mwezi mmoja tangu amepanga hii nyumba, lakini ndani ya mwezi mmoja ameshashuhudia mtoto akipigwa, akiumizwa, migogoro, mapigano. Yeye alichukua hatua gani? Hebu tumsikilize. Sasa una mwezi mzima dada tangu umehamia hapa, nadhani umeshasikia huyu mtoto anavyofanyiwa fanyiwa. Wewe umechukua jukumu gani? Uliona hayakuhusu?
Kwa kweli sikuchukua jukumu lolote.
Hujachukua eh? Sasa unajifunza nini kwa mfano yani? Maanake wakati mwingine pia si ni binadamu, tunakumbushana tu. Basi tufanye kwa sasa tangu tumekuja hapa tumezungumza hivi.
Lakini akifanya mambo kama haya tunakuja kumwambia kwamba mwache tu kumpiga.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi utafanyaje?
Nitamkanya tu mwanamke mwenzangu asifanye kama hivyo.
Tunashukuru umewakilisha majirani. Jamani, hilo ndio likubwa. Kwa pamoja tunaweza tukajenga jamii iliyo salama, jamii ambayo iko huru, tukatengeneza vizazi vizuri vya baadaye. Hivi mtoto kama huyu leo kama hajaenda shule, na unamuona kwamba sio mtoto wako, wacha afanyishwe kazi, wacha apigwe kisawasawa, wacha afanyiwe ukatili wowote ule ambao anaupitia. Wewe leo na kesho kutwa unajua kwamba utaweza kumkuza mtoto wako mpaka afike kiasi unachotaka wewe. Basi ikitokea bahati mbaya wewe haupo, aidha haupo au tu kiuchumi hauko vizuri, mtoto akaenda mbali na wewe, unafikiri atafanyiwa kitu gani? Kama leo hutaweza kumlinda mtoto wa mwenzio, nani atamlinda mtoto wako? Hayo ni maswali ya kujiuliza, lakini kikubwa zaidi ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live ni kwa ajili ya kukumbushana. Jamani, tusisahau majukumu yetu na wajibu wetu. Tuache jamani kuwafanyia ukatili, vitendo vya kikatili watoto wadogo. Huyu hata hafai kuitwa mfanyakazi wa ndani, huyu bado ni mtoto, anatakiwa akue. Tunajua kabisa kwamba si rahisi dada kukiri kwamba eti ni mfanyakazi wake. Hapana, lazima tutatafuta sababu, na sisi tuko wengi. Kule kwetu nikirudi Kibosho natafuta mtoto wa jirani pale, kwa kuwa namjua mama yake na ndugu zake, nitamchukua, nitamleta nije nimfanyishe kazi. Wakija watu nitasema ni ndugu yangu, pamoja na kwamba namfanyia vitendo ambavyo sivyo. Kwa hiyo hebu tuanze kufikiria mbali zaidi. Mweke mtoto wako avae viatu vya huyo mtoto ambaye unakaa naye, alafu uone kwamba unaweza ukamfanyia hivyo vitendo ambavyo unafanya. Baada ya mazungumzo hayo ambayo umeiona hapo, basi tulikwenda katika kituo cha polisi cha Urafiki ambao walitupa sapoti kubwa sana katika sakata hili, katika sasa zile taratibu zingine ambazo zinafuata, kwa sababu hapa tumeshaona kuna watu wamevunja sheria za watoto na kadhalika. Kwa hiyo tulipofika katika kituo cha polisi, unajua nini kitaendelea huko, lakini hatukuishia hapo, kwa kuwa lengo letu kuu la Joyce Kiria Wanawake Live ni kutoa elimu kwa jamii, sio kuwafunga watu, sio kuwaumiza watu, sio kuonea mtu au nafsi moja. Hapana, ni kuishi kwa amani, usawa, upendo. Hilo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo tunatoa elimu. Chochote unachokiona, jua mwisho wa siku kuna elimu fulani ambayo unatakiwa kujifunza pale. Kwa hiyo tukaona ni vyema sasa tufike mpaka kwa wazazi wa huyu mtoto, tujue kwa nini waliweza kumtoa mtoto wao katika umri huu mdogo. Kwa hiyo mtoto huyu anatoka Singida katika kijiji cha Ngamu, na hatimaye tuliweza kupata sapoti kubwa sana katika kituo cha sheria na haki za binadamu ambao walituwezesha kimafuta kuweza kufika kule Ngamu kijijini. Kwa hiyo tukasafiri mpaka kijiji cha Ngamu na hatimaye tukatia timu pale. Sasa nini kiliendelea? Hebu tuendelee na kipindi.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji, tumefanikiwa kufika katika kijiji cha Ngamu kwa ajili ya kumleta Ana ambaye anatokea kijiji hiki mkoa huu wa Singida, na tuko hapa kwa ufadhili wa kituo cha sheria na haki za binadamu Legal Human Rights Center. Tunawashukuru sana. Kikubwa tumekuja kwa ajili ya kuweza namba moja, tuone wazazi wake waweze kutueleza ni kwa nini wameruhusu binti mdogo namna hii aweze kwenda kufanya kazi za ndani. Maanake si tu kufanya kazi za ndani, lakini vile vile alikuwa anapitia unyama, ukatili, alikuwa anapigwa na chano chano na visu na viwembe. Sasa kwa nini umtoe binti mdogo ambaye hana uwezo wa kujitetea? Kwa sababu mtu ambaye ana akili zake anaweza akaamua kuondoka anapoona mateso yamezidi, lakini mtoto kama huyu hawezi kwenda popote. Vile vile tuzungumze na uongozi wa kijiji tuweze kujua wao wanashughulikiaje hizi nyumba ambazo zina watoto wadogo, kuhakikisha kwamba watoto wote wanakwenda shule, wamalize elimu angalau ya msingi, ndio hapo labda mtoto anaweza kuamua afanye nini, au aende kufanya kazi za ndani au aendelee na masomo, lakini angalau basi apate ile elimu ya msingi. Japo sasa hivi wanasema kwamba angalau mtoto aweze kumaliza hata form 4 ndio anaweza akapata bezi, anaweza akapata ile akili ya kuweza kumuendeleza, akajua ajiendeleze namna gani.
Kwa hiyo mtazamaji, tuko hapa tunamsubiria mwenyeji wa huyu mtoto ili aweze kutupeleka nyumbani kwake, tumuone mzazi wake na baadaye tuone uongozi wa serikali ya kijiji kwa ajili ya kuweza kufahamu zaidi masuala ya watoto, elimu ya watoto, wanashughulikiaje watoto ambao hawaendi shule hata kama wazazi wao hawana uwezo kabisa, serikali inafanya nini? Kwa hiyo tutadili na serikali ya kijiji, lakini pia mzazi anawajibika kutuambia ni kwa nini mtoto kama huyu aruhusiwe kuja kwenye ajira kule Dar es Salaam. Basi mtazamaji wetu, baada ya kufika katika kijiji hiki cha Ngamu, kwanza tunashukuru sana, ni safari ndefu, Singida mpaka Ngamu ni mbali, lakini Mungu alituwezesha kufika salama. Na kufika tu, nadhani wanaoelewa mazingira ya vijijini mara nyingi, yani watu wapo tu. Kwa hiyo baada ya sekunde chache watu walivyotuona tupo pale wakaanza kujaajaa na nini. Baada ya hapo mtoto tulivyoshuka naye wanamfahamu, kwa hiyo watu wakamuona na wakasema mama yake huyu hapa. Kwa hiyo yani ndani ya sekunde mpaka dakika mama ashafika, ndugu jamaa na marafiki, yani watu washazunguka, watu wa kijijini. Sasa hapo kulikuwa na mtihani kidogo, kwa sababu sisi tulichokuwa tunataka kujua pia ni kupata sababu za msingi kwa nini mtoto amekuja Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa upande wa mama kulikuwa na changamoto kidogo ya kuzungumza, kwa sababu mama anaongea Kinyaturu na Kiswahili anaelewa kwa mbali kidogo. Kwa hiyo kulikuwa kidogo hapo sasa kuna watu wanamsaidia kwa Kiswahili, kwa nini mtoto alienda Dar es Salaam na kadhalika. Kwa hiyo labda sasa kwa pamoja tuungane ili tuweze kusikia mazungumzo haya yaliendaje. Huyu mtoto wako ulimpeleka shule? Eh?
Uli mwana kwa mtu shule.
Uhanyahana mbaguti.
Namorweni najororoka ndio kajo muchaya na widasa kwanza.
Ike Kiswahili.
Na widasa kwanza.
Ah.
Eh?
Na wakati sina ugo.
Amempeleka lakini yeye akaja
Na nuko
Akaja akatoroka, na maana akamwacha.
akatoroka. Alipokuwa huyu darasa la kwanza yeye akatoroka.
Nani akatoroka?
Mama
mimi nimeshindwa na mzee wangu huyu
Una maana walishindwa na mume wake.
walishindwana na mzee wake ndo huyu akatoroka.
wake mpaka sasa hivi mi nimetoroka.
Na maana hawana maelewano mpaka sasa hivi.
Una maana mpaka sasa hivi yeye alitoroka, una maana hawana maelewano mpaka sasa hivi.
Ah.
Kwa sababu alimwacha huyu akiwa mdogo, yeye akatoroka wakati walipokuwa wameshindwa na mume wake.
Si aliwaacha wote.
Eh.
Na maana huyu aliondoka akawalala
Nimewachukua mimi, nimewachukua wote, huyu amenikimbilia.
Sasa wewe ulipotoroka uliwaacha watoto?
Ah.
Nimechukua wote.
Ehe.
Ndio
Ukaenda nao wapi? Watoto ukaenda nao wapi?
Ako hapa hapa nyumbani.
Una maana wakarudi nyumbani.
Nyumba kule kwao Dung'unyi.
Na mzee ulikuwa unaishi naye wapi?
Tu?
Dung'unyi.
Dungunyi.
Ndio wapi?
Dungunyi una maana sehemu za Wahi huku kwenda sehemu za Puma.
Puma.
Singida Kusini. Kwa hiyo ndio alikokuwa anakaa na mumewe. Baada ya kutoroka ukarudi huku nyumbani.
Akarudi nyumbani ngapi?
Nimerudi nyumbani kwetu.
Sasa kwenu ulikuja na watoto wako pamoja na Ana. Sasa ikawaje sasa Ana akaenda Dar?
Kaenda da. Nimempeleka kwa dada yangu, mama mdogo wangu, ndio nimeshindwana sasa, nasema ngoja nimpeleke huko kwa kake vizuri nije kumchukua.
Ehe. Eh. Sasa ulimpeleka huko ili afanye nini?
Aenda kukakaa soko, nimewalawana, mume wangu huyu anampigaga, sasa naonaga alama namchoma moto. Sasa bora nimpeleke huko huko.
Anamchoma moto mtoto?
Kama huyu anamchoma, nakunywa kwenye pombe anatupa tupa, anachoma natupa kwa.
Una maana akisha kunywa pombe anasema kwamba anakuwa na vurugu sana, anapiga watoto.
Anawapiga.
Hata akiwa kwenye moto una maana anaweza kumtupia hata kwenye moto.
Anachoma.
Sasa kaamua kwamba
Aliwahi kumchoma huyu?
Amemchoma.
Wapi?
Jicho ile amevimba vimba hivi. Nasema bora nimpeleke kwa.
na mkononi pale
na mkono
Hapa alifanyaje?
Ameungua moto.
aliungua moto, na maana kumchoma moto.
Nani alimchoma?
Yeye na baba yake.
babake.
Baba yake ndo alimchoma huyu mtoto? Kwa nini?
Anaunguzaga na anasasaya kama umbwa hivi.
Eh?
Anasesea kama mbwa.
Na maana anasema kwamba
Usicheke, amesemaje?
Lazima anamsukumiza kama mbwa.
kama mbwa ya.
Kama mbwa. Watoto kwenye moto mpaka anaungua
Akiwa
Wakati amelewa.
hivi.
amelewa, yani anawasukumiza kwenye moto, anawapiga, anaunguza hadi moto.
Eh. Eh. Eh.
Hata kama mimi ananifukuzaga nalala kwa watu.
Eh.
Anasema hata yeye anaweza kumfukuza, analala kwa watu.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, hususan wanawake, yani ni shida, shida, shida. Kama ulivyomsikia mama sasa, nadhani hapo watu wengi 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 tuliokuwa na kiu na hamasa ya kujua iweje mtoto aje Dar es Salaam. Sasa umeweza angalau kutulia, kwa sababu kama hivyo ugomvi umetokea ndani ya nyumba, mama anaondoka na mzigo wote, anaondoka na watoto wote. Mama hana kazi, hana shughuli ya maana, kwa sababu shughuli yenyewe ya kulea watoto tayari ni shughuli tosha. Ana mtoto mdogo anyonyeshe nini. Wakati huo mara nyingi baba lazima awe anafanya kazi kwa 100% kuhakikisha familia inasonga mbele.
Sasa kama tena ugomvi unatokea wakati mama na katoto kadogo na watoto wengine wakubwa, inakuwaje? Yaani ni shida, shida kubwa, shida kama ulivyoweza kusikia. Kwa hiyo mama akaondoka na watoto na watoto wakamwelemea. Katika mazingira hayo mtu alivyojitokeza akatoa mtoto tena kwake, akaona mzigo umefanya nini, umepungua. Yaani katika mazingira hayo jamani, wanawake tukimbilie wapi? Tuende wapi? Ni sheria zipi jamani zitatusaidia wanawake tuweze kutunza familia hizi na waume zetu? Atake asitake, mtu anapozaa mtoto anawajibika kumtunza, sio alete tafrani kidogo ili kwamba aniachie mzigo wote jamani. Haise, inauma sana. Hawa ni wanawake wengi sana wa Tanzania, wa nchi hii, wanaopitia maisha haya. Na ifike mahali tuweke sheria, wanaume hawa wakileta mambo yao, kuleta kama hivyo migomo na kugombana na nini, wao ndio waondoke kwenye hizi nyumba, watuachie tuweze kulea hawa watoto. Huwezi ukaondoka wewe na mzigo wa watoto alafu yeye ndio anabaki nyumbani jamani. Shida. Anyway, kwa kuwa baba naye hakuwa mbali, tuliongea naye kwa sababu kama ulivyosikia, kwanza anampiga huyu mama, amepiga na mtoto, amemuunguza. Maanake huyu mtoto ukiacha haya makovu ambayo alikuwa amepewa na bosi wake huku Dar es Salaam, ana kovu lake moja la kuungua. Kwa hiyo inasemekana baba ndio alimsukumiza kwenye moto baada ya mapombe yake huko. Najua huko wazee wetu wengi wanalewalewa sana, na wakishalewa ni kuja kufanya vurugu nyumbani, fujo, shida. Kwa hiyo sasa tukamgeukia mzee ajibu hayo mashambulizi kwamba anampiga mama, amemnyanyasa, amemfukuza, yani mazagazaga kibao. Hebu tusikie huyu mzee alijibu nini. Baba, hizi alama za huyu mtoto unazifahamu?
Hii alama sizifahamu hizi.
Hizo hiyo hapo unaifahamu?
Ila na alama hii naifahamu.
Hiyo ilitokana na nini?
Hii aliungua moto.
Ehe.
Nilimuokoa mimi mwenyewe.
Ulimuokoa? Ehe, ilikuwaje mpaka akaungua?
Walikuwa wanacheza tu na watoto wengine.
Ehe.
Sasa walipokuwa wanacheza, alitumbukia kwenye mtaro wa moto. Mimi nilikuwa karibu pale. Sasa watoto wenzake wakawa wanasema ana ametumbukia kwenye moto. Nikaruka nikamtoa. Nikakuta anagaragara tu kwenye moto. Nikamtoa.
Sasa wewe ni baba kwenye nyumba, kwa nini unajichukulia, kwa nini unaishi kama vile wewe uko juu ya sheria?
Nani mimi? Si kwamba
Unawachoma watoto, unampiga mkeo, Unajua wewe una wajibu wa kulea familia.
mimi sijawachoma watoto. Labda alichoma huyu hao watoto labda wamechoma huku alipokuwa kule Mbuluni.
Una watoto wangapi?
Wane.
Una watoto wangapi?
Hebu ngoja ni sasa wane.
Una watoto wangapi? Wewe nisikilize mimi, una watoto wangapi? Watoto wanne. Kwa nini huyu mtoto hajaenda shule mpaka leo?
Mtoto huyu muulize mama yake.
Huyu hapana. Kwa nini muulize mama yake na wewe ni baba yake? Kwa nini sikuulize wewe baba yake?
Muulize mama yake kwanza. Sikiliza ndugu dada, sikiliza. Huyu mtoto huyu alianza shule kule nani Minyinga. Mama yake akamchukua akatoroka naye. Alipotoroka akaja hapa kwao. Alipokuja kwao akaolewa Mbuluni na akachukua na familia. Sasa ningempatia wapi? Mimi kutoka kule paka huku paka nitafute nauli paka nije huku nikakuta ameolewa. Kwenda kumnani kule kwa kweli mimi sikupata nafasi ya kumpeleka huyu mtoto shule.
Huyu mama umezaa naye watoto wangapi?
Wane nakwambia.
Watoto wanne. Kwa hiyo watoto wote alionao ni wa kwako.
Wa kwangu na yeye.
Sasa mna mpango gani na hawa watoto? Kuwapeleka shule, kuwaendeleza wewe kama baba?
Kama baba, mimi nataka watoto wasome. Sasa kama mke wangu hanisikii, nitafanyaje?
Mtazamaji, katika mazungumzo yetu na huyu baba katika kumuuliza hayo mambo ambayo mengine tuliyagundua pale pale kama ya kumpiga mkewe, kupiga watoto, kwa kweli hakuwa na majibu mazuri. Na ilifika wakati tukaona kwamba tunahitaji sasa msaada wa jeshi la polisi ili kwamba aweze kufahamu kwamba haya mambo au hizi nchi yetu inaongozwa kwa sheria na taratibu. Kwa hiyo ikabidi tumtulize na tumwambie kwamba sasa hii swala tunalipeleka polisi na tunalipeleka kwenye ofisi ya serikali.
Naomba nikuulize swali hili. Huyu mtoto umemchukulia wapi? Na mlikuja kujaje?
Hilo ndio swali nalouliza. Sasa hilo swali
Nataka nipate kwa sababu gani? Nimepata taarifa juu juu tu. Na alikuwa kwa dada yake huko.
Sasa hilo unajua kituo cha polisi cha hapa? Unajua kituo cha polisi cha hapa?
Nakifahamu.
Haya, hilo swali lako utaenda kujiuliza na utalijibu mwenyewe. Sawa? Jamani, tunaomba kujua uongozi wa serikali ya kijiji eneo hili uko wapi? Kwa sababu huyu mzee tunamuuliza lakini unajibu kijeuri.
Sasa watoto umewazaa, lakini wewe utawajibika kuwatunza kwa lazima. Sio umeshindwa kuwatunza kwa hiari. Utawatunza sio watoto tu, hadi mkeo huyu utamhudumia kwa lazima, kwa sababu kwa hiari yako umeshindwa kutumia busara yako na kutunza familia.
Wanawake, wanawake, wanawake
Basi mtazamaji, tulitoka hapo tukaona ni vyema tuelekee katika ofisi ya serikali ya kijiji, kwa sababu tunatambua serikali ndio kila kitu, ili tuweze kufahamu sasa kuna taratibu gani za serikali kuhakikisha kwamba watoto ambao wapo katika vijiji vyetu, jamii yetu, wanaandikishwa kwenda shule, na pengine kama kuna watu ambao wanahitaji msaada kama hivyo huyu mama ambavyo alikuwa amegombana na mume wake na watoto wote ameachiwa yeye mwenyewe, kuna vipi ambavyo yani serikali inaweza ikasaidia angalau basi hawa watoto wakapelekwa shule, kwa sababu mwisho wa siku tunajua hata hizi shule zenyewe ni za bure. Shule za msingi hazina gharama, gharama zinakuwa sana kwenye uniform na kadhalika. Sasa serikali inahakikishaje kwamba watoto waliopo katika maeneo yetu ya jamii zetu, vijiji vyetu, wameandikishwa shule? Tumsikilize mwenyekiti.
Kuna utaratibu wa kuandikishwa shule chekechea, hatimaye anaingia darasa la kwanza, anaendelea na shule.
Yaani nyinyi kama uongozi wa kijiji mnajuaje kwamba nyumba ile ina mtoto mmoja, ile ina watoto wawili na wote wana umri wa kwenda shule? Nyinyi mnajuaje?
Kuna sensa ambayo tunayo, tunajua kila
Ile sensa ya Tanzania nzima?
sensa ya kila kijiji, walimu wanajua watoto wako wangapi, walimu pamoja na sisi serikali.
Okay. Walimu wanajuaje wakati wao wako mashuleni na nyinyi ndio mko na hizi nyumba?
Tuna utaratibu wa kila mwaka kuona ni watoto wangapi wa kuweza kuingia shuleni. Kwa hiyo taarifa hizi zipo shuleni na zipo kijijini.
Okay.
Wa kwanza chekechea na hiyo
Nani anafanyaga hiyo kazi? Yaani katika ngazi ya kijiji. Nani mwenye jukumu la kupita nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba ana collect data za kwamba sasa nyumba hii ina mtoto ambaye anafaa kuanza shule?
ni ngazi ya mtendaji.
Mtendaji wa kijiji. Okay. Sawa. Sasa na vitongoji.
Na vitongoji, yani wanaenda kwa vitongoji.
Okay.
Mtendaji ndiye anaendea vitongoji, anatembea nao, anaangalia kwenye miji.
Mtazamaji, tunashukuru sana ofisi ya serikali ya kijiji Changamu kwa kuweza kutupa ushirikiano kwenye swala hili na mpaka tukafikia mwisho wa jambo hili. Lakini kabla sasa ya kuondoka eneo hili, tulipata maoni na ushauri kutoka kwa baadhi ya wanakijiji ambao kama ulivyoona waliweza kujumuika pale kwa ajili ya kusikiliza nini kimejiri, kulikoni. Kwa hiyo na wao walifuatilia mchakato mzima. Baada ya wao kujionea jinsi swala lilivyoenda, basi na wao wakapenda kutoa maoni yao. Tulianza na wakina mama. Hebu tusikie wao wanasemaje.
Mimi naona baba angewajibisha, atambue wajibu wake katika familia. Kwa sababu yeye hapo alipo hatambui kwamba wajibu wake ni nini katika familia.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu mimi namuona jinsi anavyoishi.
Ehe.
Hajali sana familia.
Ehe.
Mama huyo anakuwa anateseka sana na wao watoto wanazunguka kutafuta, yani kwa hali na mali.
Mhm.
Apate chakula cha kulisha watoto, apate wajue watoto watakula nini, watavaa nini, wakiugua watatibiwaje.
Mhm.
Huyu baba hawajibiki kama baba.
Basi.
Kwa hiyo anatakiwa awajibike. Hata sasa hivi ninavyoongea hapa wametengana. Huyu anakaa kwingine, huyu anakaa kwingine. Sasa mama anahangaika na watoto peke yake.
Peke yake.
Kwa hiyo anatakiwa awajibishe kama baba, ajue umuhimu wake katika familia. Kwa sababu akiwa anamwachia hivyo, na hata sisi wengine tutakuwa tunanyanyasika kama jinsi anavyonyanyasika yeye. Kwa hiyo sio vizuri. Mimi ningeomba tu awajibishwe, atambue wajibu wake katika familia.
Kama ulivyosikia maoni ya mama huyu, kwa kweli hicho ni kilio cha wanawake wengi sana wa Tanzania. Walio wengi wanaachiwa mzigo mkubwa sana wa kulea watoto, hawajui pa kwenda. Kwa hiyo jamani, ni shida. Wanawake mjitokeze, mpaze sauti, mpambane ili watoto tulee pamoja, msikubali kulea wenyewe. Lakini vile vile katika eneo hili mkwe wake alikuwepo, mkwe wa huyu baba kabisa, mama mkwe wake, na yeye alikuwepo, ni mmoja kati ya watu ambaye alizungumza kwa uchungu sana kuhusiana na swala hili. Hebu tusikie mkwe alisemaje.
Mimi mko wangu bila ajibiki. Familia teseka kabisa hii. Sisi tumehangaikia mpaka mwaka mzima tumehangaikia. Huyu hana hata fahamu huyu. Akina baba kama hao jamani washughulikiwe.
Wa aina hii.
Wa aina washughulikiwe.
Jamani wakina baba mbadilike jamani, muone aibu. Hadi mkwe wako kweli anafikia tu ya kusema maneno haya mbele yako. Maana huyu baba hakuwa mbali. Yuko hapa hapa anasikia na mkwe wake anamwambia usoni, usoni maneno kama hayo. Kumaanisha ni mwanaume ambaye ameshindwa kuwajibika kabisa.
Jamani, hebu tubadilike. Baada ya kusikia wakina mama wachache, tuligeukia upande wa wanaume pia. Labda sije ikawa ni wanawake wameamua kucharuka tu na kuzungumza. Wanaume na wao ambao walishuhudia sakata hilo, wao wana mitazamo gani au walikuwa na maoni gani?
Ili maadamu mmeshafika. Unajua kitu wanasema ngoma ili inoge ni lazima itoke wapi? Uwanjani. Sasa hivi ngoma iko uwanjani. Ushauri atapata mawazo kama kutakuwa na limit hata committee za kuweka kabisa ndani ya uongozi wa serikali ya kijiji. Yawezekana kuna ana wengine ambaye wapo wengi.
Wengi.
Ndio maana yawezekana serikali ya kijiji ndio itakuwa na maamuzi.
Sawa sawa sawa.
Je, wenyewe watalichukuliaje hili swala? Ndio tuje kwa mzazi. Mzazi itabidi pale law ipo, kuna sheria ambazo zipo, kuna sheria ambazo zipo za kijijini.
Kabisa kabisa.
Sheria inasemaje? Juu kama mzazi hajafanya hivi na hivi na hivi, sheria itamkandamiza vipi? Haki za watoto ziko wapi?
Sawa sawa.
Unaona? Sasa tukishafikia mwafaka kama ule, nafikiri tatizo litakuwa mzee atanyosha maelezo.
Bila shaka umewasikia pia wakina baba na wao wakikemea kabisa kitendo hicho cha kukimbia majukumu na wajibu wako kama baba. Baba jamani, sio kuzaa watoto tu. Sio, yani sio maana yake ile baba kwamba wewe ni baba kwa sababu ulikutana na mama mkapata mtoto alafu wewe ndio umeitwa baba. Hapana, yani hiyo ni sifa ya kijinga kabisa. Baba kwa majukumu, umezaa watoto na unawatunza, unawapeleka shule, unawafanyia, unawapa yale mahitaji ya msingi kabisa kwa watoto. Lazima kila mzazi awajibike kwa mtoto wake. Kwa hiyo tusifurahie kuitwa baba majina, baba kwa wajibu, sio baba kwa jina. Basi nashukuru sana kwa baba ambao mmetoa maoni yenu, nadhani yatakuwa na uzito zaidi kwa sababu pia mmeweza kuona baba mwenzenu au mwanaume mwenzenu anafanya jambo ambalo si jema wala si la kiungwana katika jamii yetu, na tunatakiwa tukemee popote pale, sio tu kwa wanakijiji wa Ngamu, wako watu wengi sana nchi hii, maeneo mengi ni shida, shida kubwa. Kwa hiyo watu mjitokeze, msinyamaze kimya. Wakina mama pazeni sauti, wakina baba pia waambieni wababa wengine ambao wanataka kuwa mababa jina, wajirekebishe. Basi baada ya hapo sasa tuliona ni vizuri tufike nyumbani jamani, tusiishie njiani, tuishie tena kwenye ofisi ya serikali. Tumeshafika Ngamu, basi tufike na nyumbani kwa mama wa huyu binti tuweze kutia baraka. Wenyewe sisi wa Tanzania ndio utamaduni wetu, au sio? Kwa hiyo katika kwenda kutia baraka pale ni karibu kabisa na eneo la shule, ambapo pia tulikuwa tumeplani lazima twende shuleni tuhakikishe huyu mtoto tumemwacha katika mazingira ya shule, lazima aende shule. Basi kwa hiyo wakati tunaelekea nyumbani, kwa bahati nzuri naweza kusema wanafunzi waliona kwamba kuna ugeni ule unakuja, kwa hiyo wanafunzi wengi wakawa wanakuja eneo lile, kwa sababu kama unakumbuka kuanzia kule barabarani wanakijiji sasa walikuwa wako na sisi hawatuachii. Kwa hiyo wanafunzi nao walivyoona kuna lile kundi kubwa, yani sio kawaida pale kijijini, na wao wakataka kuungana na wale wanakijiji wajue ni nini kinaendelea. Kwa hiyo walivyomiminika pale, basi na walimu wao wakaona wafuate wanafunzi wajue kuna nini, ili waweze pia kwa ajili ya usalama wa wanafunzi wao. Kwa hiyo wakaja kuanzia mwalimu mkuu na walimu wengine kuja kuangalia, lakini pia kulikuwa na afisa elimu wa eneo lile. Kwa hiyo ikawa kwa kweli ni bahati nzuri sana naweza kusema, kwa hiyo tulikuwa ni faraja sana. Na moja kati ya shauku kubwa ambayo tulikuwa nao ni na hiyo shauku yetu ilikuwa ni kujua hivi huyu mtoto sasa kuna uwezekano wa kwenda shule. Hicho ndio kilikuwa kikubwa. Kwa hiyo hebu tumsikilize mwalimu mkuu anatuambia nini kuhusiana na je, kuna uwezekano wa huyu mtoto kwenda shule?
Sasa kwa sababu huyu tunasema tu kwamba kwa sababu shule za msingi hazina ada kama vile sekondari, hazina ada sana sana, mzazi tu amvishe sare, unaona, na vitu vingine vidogo vidogo kama madaftari na kadhalika.
Kabisa kabisa. Ndio.
Lakini kama hiyo nayo pia inashindikana, basi serikali ya kijiji inawajibika.
Ndio.
Mimi ni mwalimu naletoa, kazi yangu ni kufundisha.
Sawa sawa.
Kwa kweli sina jukumu lingine la msaada zaidi ya huu.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, bila shaka umeweza kujifunza kupitia kipindi hiki ambacho tulianza nacho tangu wiki iliyopita. Tunashukuru sana uongozi wa shule kwa maana ya kwamba wameweza kumpokea mtoto huyu mwanafunzi na anaendelea kusoma katika shule ya msingi Ngamu. Kwa hiyo tunatoa sana shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa shule, lakini vile vile tunashukuru sana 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 uongozi wa serikali ya kijiji kwa kutupa ushirikiano. Kama ulivyoweza kushuhudia, tumezungumza mambo mengi kwa ajili ya ustawi wa jamii yetu, kwa ajili ya maendeleo ya mwanamke, mtoto wa kike na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini vile vile kuna mtu ambaye hatuwezi kuacha kumshukuru kwa sababu tuliambiwa kwamba yeye ndiye ambaye anamhifadhi huyu mama, kwa sababu huyu mama baada ya Kushindwana na mme wake, alikuwa hana pa kwenda. Huyu mzee unayemuona anaishi nyumbani kwake, yaani huyu mzee amempa huyo mama chumba, ndio mama anaishi na watoto wake wote hapo, au ambao wamebaki nao, na huyu mmoja ndio alikuwa amempeleka Dar es Salaam. Kwa kweli hapa nitasema pia wanawake tujitahidi kufanya kazi. Fanya vibarua, fanya shughuli zipo. Hauwezi kusema hakuna kazi, kazi zipo. Ukiamua kujituma, kazi zipo. Na ukitaka usihangaike katika maisha yako, hakikisha kwamba wewe unasimama kwa miguu yako miwili, usisimamiwe na mme wako, kwa sababu siku akikuondoa, akikutupa, akikufukuza, huna pa kwenda, ndio unaangukia pua, unaishia huko. Bora huyu mzee kamsaidia, wengine wanakosa hata nani wa kuwasaidia. Kwa hiyo mjitahidi kufanya kazi. Nawashukuru sana baba huyu kwa kumsaidia huyu mama, lakini kikubwa tutafute maisha, tufanye kazi. Basi jamani, nawashukuruni sana sana sana. Sasa hivi turudi studio kwa ajili sasa ya kuweza kumalizia kipindi hiki cha Joyce Kiria Wanawake Live.
Wanawake, wanawake, wanawake,
Bila shaka mtazamaji wetu tayari umekushaona mtiririko mzima wa kipindi ambacho tumekianza tangu wiki iliyopita, na mimi naomba niseme mambo makubwa mawili nitaendelea kusisitiza. Kwanza, ukatili wa kijinsia tuachane nao. Nadhani kwenye hii kipindi umeweza kuona swala la ukatili wa kijinsia umejitokeza, na safari hii mwanaume akilia kilio kikubwa kwamba mke wake anamnyanyasa, mke wake anamfanyia masuala ya ukatili, mke wake anachukua kisu anamchanja. Ni yale yale ambayo tulikuwa tunaona wanawake wenzetu wao walikuwa wanakatwa viungo vyao, lakini huyu yeye alikuwa anamcharaza mume wake na amemwachia makovu mengi, anamkatakata na visu. Kwa kweli ni jambo ambalo halifai hata kidogo, ni jambo la kusikitisha. Wanawake wa aina hii jamani, tuacheni. Na vile vile wanaume ambao mnafanyiwa vitendo hivi, acheni. Huyu baba amekuja kusema katikati ya zogo ambalo lilikuwa halihusiani na masuala ya yeye kufanyiwa ukatili. Hili lilikuwa linahusiana ni kwa nini wamemwajiri mtoto mdogo. Kwa hiyo ikaja kuoneka swala hilo likaibuka katikati, kumaanisha kwamba hata yeye alikuwa hayuko tayari kujitokeza hadharani na kusema kwamba anafanyiwa vitendo vya ukatili, lakini ukweli ni kwamba ukatili aliouzungumzia na makovu tumeyaona ni ukatili mkubwa ambao haufai kufumbiwa macho. Kwa hiyo jamani, mimi naomba niwashukuru sana kwa kipindi cha leo, na vile vile niwashukuru wadhamini wetu ambao wametuwezesha angalau kuweza kuzungumza kupitia East Africa TV. Tigo, mtandao wa bei nafuu kabisa, gharama nafuu. Magodoro Dodoma, magodoro ambayo yanadumu, magodoro ambayo yanakupa usingizi mororo, magodoro ambayo yanakufanya uepukane na magonjwa ya uti wa mgongo kwa sababu unalala vizuri. Na vile vile Amarula, kinywaji murwa kabisa cha ambacho kinakufanya wewe uweze kujisikia vizuri baada ya shughuli zako na unaamka ukiwa hauna hangover. Lakini ni kwa watu ambao wana umri zaidi ya miaka 18. Chini ya hapo Amarula usiguse tafadhali. Lakini vile vile naomba niwashukuru wanaonipa muonekano huu, ni wadau wangu wa kipindi hiki cha Joyce Kiria Wanawake Live. Dada yangu Maznat Bridal Care, yeye ananipamba vizuri sana, ananifanyia makeup nzuri, hana mpinzani hapa Afrika Mashariki. Maznat Bridal Care iko Mikocheni. Lakini vile vile Rose Brazilian kwa upande wa nywele hana mpinzani, ana nywele za Kibrazili, nywele nzuri, hazikakamai, kwa gharama nzuri, gharama nafuu. Fika Mikocheni pale kwa Rose Brazilian, Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere. Lakini vile vile sasa Madam Faiza wa Beauty Point, yeye ananipa muonekano mzuri, nguo za ukweli kabisa. Ukitaka kupendeza kimavazi na viatu, basi fika pale Mayfair kwa dada Faiza. Nashukuru sana sana sana. Mimi naitwa Joyce Kiria. Kama una lolote usisite kutuandikia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini zaidi sana kwa wewe ambaye huwezi kufikia mitandao hii ya kijamii kwa maana ya internet, basi unaweza ukachukua simu yako ya mkononi ukaandika neno W Live, ukaacha nafasi, kisha ukaandika maoni yako na ukatumia kwenda kwenye 15678. Unaandika kwanza neno W Live, unaacha nafasi, unaandika maoni yako au jambo lolote ambalo unataka kuzungumza na sisi, alafu unatuma kwenda 15678. Jamani, sisi wenyewe ndio tutasaidia taifa letu liweze kusonga mbele. Tusisubiri kwa msaada wa watu wa Marekani na wengine. Mi naomba sasa hivi liwe ni jukumu lako, kila mtu awajibike. Mimi hapa nawajibika, Wanawake Live tunawajibika. Wewe kama mdau, wewe kama mtazamaji, kila siku unakaa unasikitika, unawaambia watu pole kwa kukata mguu, pole kwa kukata mkono, pole si kimepanda kimeshuka. Sasa zaidi ya pole unafanyaje?
Tuma mchango wako ili uweze kutufikisha sehemu nyingi zaidi, kwa sababu sisi ni mabalozi. Yaani wewe umetutuma sisi. Ukituchangia chochote unakuwa umetutuma sisi kupeleka elimu sehemu mbalimbali. Na utakuwa unaona hapa hapa ndani ya Joyce Kiria Wanawake Live. Asante sana kwa leo, tukutane wiki ijayo.
Wanawake tumeweza, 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 mashujaa, tuna nguvu, tumeweza, tumeweza, mashujaa, tuna nguvu. Ha, mama faraja amani, wanawake faraja amani, kamwe usiruhusu maumivu rohoni kwake.
Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma.
Na Family Dent.
Family Dent umaliza matatizo ya meno, uweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi. Na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.